Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Maneno yako ni ya faraja sana, maanake imefika wakati hadi nilikuwa nakata tamaa.
Kwa nini unakata tamaa?
Abdul, ni Diana haonekani siku ya pili.
Mmechukua hatua gani?
Nafuta hizi picha zote. Ole wako nikuone tena unanifuatafuata kwenye maisha yangu.
Anko, mimi sina ugomvi na mtu yoyote, hata wale walioniteka mimi sijui ni kwa nini wameniteka.
Nimefanyaje?
Umemteka Diana.
Diana, upo sawa?
Mama, baba yupo wapi?
Mwanangu, nataka uniambie ukweli. Sawa? Hivi Martha ana baba au hana baba?
Baba, hivi kuna mtoto ambaye anazaliwa bila baba?
Okay, baba yake yuko wapi?
Baba, unafahamu fika tangu na mimba changa, baba mtu sina mawasiliano naye wala sijui alipo, ila unalifahamu kabisa baba.
Ndio. Lakini kaa ukijua kwamba Martha anakuwa. Na mimi kisa cha kukuuliza swali hili ni kwa sababu Martha ananisumbua kila siku. Babu, baba yangu yuko wapi? Babu, baba yangu yuko wapi? Kila siku. Ni kitu ambacho kiko akilini mwake sana, kwa sababu pia anakuwa anajua vizuri mama yake yuko wapi, lakini baba hajui. Na anavyokuwa, anavyoendelea kuwa, ina maana kuna siku atakuwa na hamu ya kuja kuishi na mama yake. Yeye anajua kama baba yake ni Carlos, labda sijui, lakini tujaribu kuangalia namna gani tusolve hiki kitu. Sijui umenielewa mwanangu.
Baba, mimi nakuelewa, lakini sina msaada wowote zaidi yako. Wewe ndio unajua ndio msaada wangu fika. Alafu sina uhakika kabisa Martha kama atafikia hiyo hatua ya kuja eti mpaka anataka kuishi na mama yake au anataka kumjua baba yake.
Unajua mjukuu wangu ananisumbua sana, na ndio maana nimekuja ili tuongee, sio kwa bure tu.
Baba,
Umenielewa?
Baba, mimi nimekuelewa, lakini ukumbuka wewe ndio msaada wangu.
Najua.
Wewe ndio msaada wangu fika fika.
Sina lolote la kufanya. Alafu baba, mimi sina uhakika kama Martha atafikia hiyo hatua ya kuanza kuuliza babangu yuko wapi.
Uishi naye wewe, mimi naishi naye. Anakuwa yule ni binadamu, anakuwa. Ina maana anavyoendelea kuwa, kuna siku atakuja mpaka hapa. Amini hicho kitu. Kuna siku atakuja hapa. Na siku akija hapa, na ndo mume wako huyu atajua kila kitu.
Baba, usiseme hivyo baba. Unafahamu fika kama huyo mwanaume hajui kama na mtoto. Umeona? Kanitoa chuoni kuja kunioa hapa. Hajui kama nina mtoto. Sasa baba, mniambie mimi msaada wangu ni upi? Naomba unisaidie baba, mimi nifanyeje?
Okay, naomba tu uweke kichwani hicho kitu ambacho tumeongea sasa hivi. Yaani ni kitu ambacho kimekuja, yani kimekuwa sasa hivi. Kichwani mwako fikiria, mimi pia nitafikiria. Sijui umenielewa? Ni jambo ambalo limetufikia kwa sasa hivi. Yule mtoto alipokuwa mdogo tulikuwa tufikirii kwamba kitu kama hicho kinaweza kikatokea, kwamba tunaweza tukaficha siri siri siri, lakini mwisho wa siku, sijui umenielewa mwanangu.
Baba, mimi nimekuelewa.
Sijakuachia kitu chochote, sijakutenga, sija nini, lakini nimekuambia hali halisi. Sawa mwanangu? Ndio hivyo.
Kuna chochote unataka kuniambia?
Hamna.
Tumemaliza. Tukifika ndani shemeji. Sawa?
Shikamoo kaka.
Marhaba, vipi?
Safi tu.
Niambie.
Safi, karibu.
Asante.
Ah, Diana. Naona outing zimeanza, sio?
Hivi naomba nikuulize swali. Kwa nini unapenda sana kunifatafata?
Nakufuata wapi? Umekuja na mimi saizi?
Laiti ungejua jinsi ninavyokuchukia katika nafsi yangu. Ningekuwa nikipita ungekuwa unaniacha, ungekuwa unanisaidia sana. Yaani ungekuwa unanisaidia sana. Afu naomba usinifatefate. Si uniache, mbona mimi kwako sikufuatilii?
Unajua Diana, wanawake wa Kiafrika ndivyo mlivyo. Mwanaume akikupenda unahisi kwamba labda umemtia limbwata au anajipendekeza.
Nisikize nikwambie, mimi sina haja, wewe huja haja kunipenda. Mimi unanipenda mimi utanipa kitu gani bwana? Fanya yako, achana na mimi.
Sawa. Sawa, ila si umepona ndio maana kajeuli. Wewe utanipa kitu gani? Mimi nitampa kitu gani? Kama ananidharau. Tampa kitu gani? Kwa siku nilikuwa nampa nini? Babu.
Sasa hivi unajisikiaje lakini?
Naendelea vizuri.
Hivi Diana,
Be.
una adui yoyote hapa mtaani?
Naendelea mimi sijui labda kwa huko nje mimi nampata hapa kati mimi kila siku nashinda ndani.
Sababu ni maajabu. Kwa hiyo walokuteka wanakujua wewe? Eh? Au uliwaona? Sasa mbona uongei Diana?
Niliwaona ndio.
Ni nani? Diana. Kwani hutaki kusema?
Dada, kwa vile mimi nimeshapona na naendelea vizuri, mimi nafikiri haya mambo tungeyaacha tu. Tumshukuru Mungu kwamba nimerudi salama na sasa hivi naendelea vizuri. Mimi ninachoangalia sasa hivi niangalie afya yangu basi. Kwa hiyo hayo mambo mimi sitaki hata kuyazungumzia, bora tuje.
Kwanza wamekufanya nini? Hawajafanya chochote kibaya?
Hapana. Zaidi tu ya kunipiga piga na kuniminyaminya basi.
Unasema kweli? Diana. Alafu mtu mwenyewe unamfahamu? Umfahamu? Sasa watu watakuja tu wakuchukue wewe wakuteke, au unanidanganya? Dada, kama unamjua niambie, mimi dada yako. Hapo unakuwa muoga muoga tu, hata kitu unataka kushirikiana na mimi. Kama unamjua niambie.
Nashirikiana dada.
Tukaripoti polisi, alafu kesho na kesho kutwa tena kikuteka akakufanyia kitu kingine kibaya, unashindwa kusema.
Dada, mimi naamini hawezi kuja kunifuata, hawezi kuja tena kunifuata.
Nani? Bosi umeniambia amekuteka wengi. Alafu sasa hivi unasema hawezi kuja. Ni nani huyo? Ah, kwa hiyo inamaanisha unamfahamu, si ndio? Dana, nieleze.
Dada, hata nikikwambia utaweza kuhimili huyo mtu aloniteka? Mimi na
Yaani tatizo lako Diana ulonalo, hutaki kushirikiana na mimi. Mimi ni ndugu yako, kwa hiyo mimi nitakuteka. Kwa nini kuniambia mimi? Ah, basi niambie mimi ndugu yako, sitamwambia mtu yoyote. Niambie. Huyo mtu ni nani na umemkosea nini mpaka kuja kukuteka? Mimi naamini kabisa kuna mtu ambaye unamfahamu na amekuteka.
dada, kwa hiyo unataka kumjua mtu aloniteka mimi? Aliniteka ni Abduli.
Nini?
Abduli rafiki yake na Carlos.
Haya bwana.
Obama.
Naam.
Ulikuwa unaongea na nani nje?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Rafiki yako? Nimekuona ulikuwa unaongea na Sandra. Mlikuwa mnaongea nini?
Alikuwa anapita pale kama kumsalimia. Tunasalimiana tu, wala hakuna lolote baya.
Yaani muda wote ulikuwa unaongea naye ni salamu tu. Kwa hiyo unanificha mimi.
Ah, Shem, sasa toka nikaanza kuficha, nilikuwa nasalimiana naye tu.
Obama. Obama.
Naam.
Chunga. Jifanya unajua sana kutunza siri.
Shem, kweli na mimi nilikuwa namsalimia tu.
Masaa mawili unamsalimia mtu. Salamu gani hiyo? Alafu unanificha mimi, hata uone aibu kuongea uongo. Sasa nakwambia hivi.
Kweli tena.
Nitajua tu.
Shem.
Sheila. Karibu, karibu ndani.
Unamchekea nani?
Karibu ndani.
Nakuuliza unamchekea nani? Hivi wewe mwanaume wewe, tena naomba unisikilize kwa makini. Usijifanye kwamba una roho nzuri sana, kumbe una roho mbaya. Sijawahi kupata kuona mwanaume mwenye roho mbaya kama wewe. Tena sikiliza, natamani nikushike, nikufinye finye, nikuue wewe. Katika maisha yangu hakuna mwanaume anayejua utakuwa na wewe.
Sheila, cool down.
Calm down. Kwa lipi hasa? Hivi wewe ulichomfanya Diana ni chepesi sana, si ndio?
Tatizo nini?
Tena sikiliza. Iwe mwanzo na mwisho kunijua. Tena kuanzia leo sijue familia yangu, urafiki na mume wangu, usije kwangu. Tena usinitambue na wala usimtambue mwanangu.
Sheila, nisikilize basi kwanza.
Sikia, nikusikiliza wewe, ndio bwana, nikusikilize nini sasa?
Nisikilize kwanza, sawa?
Nikusikilize nini? Tena ishi hapo hapo, usinijue.
Sheila, wewe Sheila wewe. Kwanza usiniambie kitu, mdogo wako mwenyewe nyoka tu yule.
Toka mwenyewe.
Umeelewa? Wewe hujajua tu mambo yanayotaka kutokea.
Toka mwenyewe.
Nakwambia kabisa na utakuja kujua. Ah. Mwingine bwana.
Unapenda pendo wako kwangu dawa, na ugua kukupenda, usitumie kama fimbo.
Hello?
Mchezo unaocheza ni wa hatari sana. Ninachoweza kukwambia, kaa mbali na mimi, kwa sababu kukupoteza wewe ni dakika 2. Yaani sichukui kazi sana kukupoteza wewe.
Sikiliza nikwambie wewe. Usifikiri kila siku ni Jumapili au ni Jumatatu. Kuna siku kama Ijumaa, Jumamosi na Jumatano. Umesikia? Hiyo mikwala yako hiyo. Hiyo mikwala yako. Wewe cheka. Lakini hiyo mikwala yako hiyo mimi hauwezi kunitisha. Na usifikiri utaweza tena kunifanyia kama ulivyonifanyia.
Okay. Kumbe una
Nafikiri utaweza kuniteka tena kama ulivyoniteka mwanzo. Sababu unanitisha tisha mwenyewe. Safari hii unipate. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini kama wewe. Utakuniharibia siku yangu tu hapa saa hizi.
Boss,
Vipi?
ile kazi nimeshaimaliza mkuu.
Ah, okay.
Yeah.
Asante bwana, nashukuru.
Sawa boss.
Kazi njema.
Sawa.
Baby, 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 tumefika tulipokuwa tunakuja.
Baba.
Ah, sasa mbona una haraka?
Huyo mchungaji.
Unaona nini mbele yako?
Naona vitu, makochi,
Na nini?
TV, kabati, friji, AC.
Relax, hapa ndo nyumbani kwako.
Asante. Asante.
Enjoy. Najua utafurahi. Relax, nimekuchukulia kila kitu kipya. Makochi mapya, friji mpya, meza mpya, kabati mpya. Na nenda chumbani pia utaona kila kitu kipya. Sasa wewe utaamua mwenyewe kuleta vitu vyako, uje upange mwenyewe kila kitu.
Asante jamani, mpenzi wangu, nashukuru.
Baby, usihofu. Sasa wewe si ndio bibi wangu. Kwa hiyo ulikuwa ukijua nakuleta wapi?
Nilijua kanisani, sio jinsi ilivyo namna ndoa.
Ah,
Carlos, asante sana.
usihofu baby. So kama unavyoona,
Baby, kila kitu umenunua kipya
yaani kila kitu kina risiti yake na nitakukabidhi risiti zake.
kweli?
Makochi mapya, meza mpya, kabati jipya, TV mpya, umeingia mpaka ndani, kila kitu ni kipya. Usijali baby.
Asante. Nimefurahi. Let me kiss you. Nikubuse tena.
Umeanza. So baby,
Kwa leo urudi nyumbani?
kwani unatakaje?
Bye.
Leo nimekuleta kukutambulisha kwangu. Kwani ndo unahamia leo leo?
Baby, tukae wote.
Haina shida, na ndio maana mimi nimekutafutia sehemu ambayo uta relax. So napenda kwamba ufahamu hapa ndio nyumbani kwako na ndio utakapoishi hapa mpaka utakapohamia kwenye nyumba yako. Sawa? Lakini kitu kingine ninachokuomba tu bebe wangu, naomba sasa hivi usio unakuja nyumbani. Sawa? Mimi nitakuwa nakuja hapa. Kila ukinihitaji niambie, mimi nitakuwa nakuja hapa. Umeelewa? Nakupenda. Na ndio maana nimekutimizia ahadi yako kwanza.
Napenda pia. Asante.
Unasikia? Kingine nataka nikufanyie surprise nyingine.
Kweli baby.
Kweli. Sasa sipokufanyia surprise wewe nitamfanyia nani? Enjoy. Kwako bado hujaridhika. Nenda tembea tembea, furahia, nenda self iko ndani hapo, enjoy.
Hey, ndio maana nimesema leo acha nije nikutembelee tena, si unajua tena.
Nashukuru. Nashukuru sana. Niko na wanangu hapa, sina hata wasiwasi.
Kweli eh? Ah, na si kwema kabisa. Tujambo, watoto hawajambo, sote wazima kabisa. Vipi, unaendeleaje kuhusu ugonjwa wako wa kichwa, macho, sijui?
Yaani naendelea vizuri. Naona zile dawa zimenisaidia kusema kweli, nashukuru.
Zimekusaidia eh? Umeona nilikwambia nini?
Yaani sasa hivi kidogo afadhali.
Eh?
Inaendelea vizuri, ingawa saa ingine kidogo inakuja, saa ingine kidogo nakuwa
Eh. Ile ni kawaida. Kawaida, si unajua tena utu uzima na hali ya hewa, joto nini nini. Kwa hiyo nashukuru unaendelea vizuri.
Nashukuru. Yaani dokta kanisaidia sana.
Yule dokta mzuri sana. Ni dokta ambaye nimekaa naye siku nyingi sana.
Ndio. Sawa sawa. Ni dokta mzuri. Tupo bwana.
Nzuri lakini kwa kupita pita kwangu mwenzangu, nilipita sehemu nikasema nikaonaona viji vitu fulani hivi, nikasema ngoja nimletee rafiki yangu hata zawadi kidogo. Zawadi yako hii hapa.
Kweli. Jamani. Mpumie. Hey. Jamani, jamani, jamani. Wow. Jamani. Sisi ndo kama alizokuwa ananileteaga, afu alikuwa anapenda rangi nyeusi na nyeupe. Jamani.
Nzuri sana.
Na perfume. Kama hii ndo yeye. Secret. Ni perfume ya zamani kweli. Jamani, huyu ndo yeye jamani.
Nzuri sana. Kwa hiyo
Washa Kazulu.
Tuongelee basi ndani basi.
Mimi sitaki ndani, kuna watoto watatusikia.
Umefikia wapi kuhusu swala la shemeji yako?
Unajua baba na mama mimi siwaelewi humu ndani.
Mimi nilikuwa nafikiria sana kwenda polisi.
Sitaki kabisa kunifuata, angalia.
Kuhusu Chief Zumo,
Abduli, huyu ndo ndugu yako.
Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu maisha, baada ya muda tu hufichuka.